Leo ni Ijumaa Kuu ambapo Wakristo duniani kote tunaadhimisha mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kilichotokea yapata miaka 2016 iliyopita hapa duniani. Hili ni tukio la kuhuzunisha la kifo hiki ambacho kimeleta ukombozi wa wanadamu wote kwa wale wanaomwamini tu kuwa wataokolewa kwa damu yake ambayo itachuruzika juu ya msalaba hii leo ili kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Kwa nyuma yangu ni kundi kubwa la waimbaji wa zamani kabisa. Hawa si wengine, wanajulikana kwa jina la kwaya ya AIC Mwanza Town Choir iliyoanzishwa toka mwaka wa 1959. Wameziona Ijumaa Kuu nyingi sana na leo wana ujumbe kwako kwa njia ya uimbaji. Mimi ni Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Hamis Mwege. Karibu sana.
Mahali paitwapo Mwokozi Yesu ndipo alisulubishwa, ndipo msulubisha. Nikaona nguo na vazi lake walipigia kura. Bwana Yesu Liteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Liteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika.
Ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu Liteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Bwana Yesu Liteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Mimi nawe tusamewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani. Bwana Yesu Liteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Liteseka msalabani, damu nyingi ikamwagika. Mimi nawe tusamewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani.
Hakika damu ya Yesu kweli ni ya thamani kubwa. Hawa ni waimbaji wa Mwanza Town Choir, kwaya iliyoanzishwa mnamo mwaka wa 1959 ikiinjilisha habari za mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, wakiwa wamepasua anga la TBC1 wakileta habari ya kuwa Kristo mwana wa Mungu anateswa na kusulubiwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe unanitazama. Utakuwa na faida kubwa kama leo hii damu ya Yesu itakuosha roho yako na mwili wako upate kuwa hekalo safi la Mungu. Hivi sasa mtazamaji, askofu wa Dayosisi ya Mwanza John Bunango kama unavyomuona ndio anaingia katika kipindi hiki maalum cha kwaya ya Ijumaa Kuu tukiimba na waimbaji wa Mwanza Town Choir. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi kukutana na wewe Baba Askofu.
Asante.
Leo ni Ijumaa Kuu na Wakristo duniani kote tunaadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pengine katika kutafakari tukio hili la kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa dunia, nini maana hasa kubwa ya Ijumaa Kuu?
Leo kama ulivyotangulia kusema, kwetu wa Kristo ni siku kubwa, kwa sababu ni siku ambayo tunakumbuka mwanzo wa maisha mapya, wa uhusiano mpya kati ya wanadamu na Mungu. Maana katika siku hii ndio siku ambayo Yesu Kristo alisulubiwa msalabani. Na maana yake ni kwamba dhambi ilipokuja ilileta uadui kati yetu na Mungu. Lakini sio hivyo tu, iliwafanya wanadamu wahesabiwe wamekufa machoni pa Mungu. Kwa mujibu wa neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 na mstari wa 16, tunajifunza ya kwamba Yesu Kristo alipokuja alikuja kuwapatanisha watu na Mungu. Alikuja pia kuondoa uadui uliokuwepo. Alipokuwa anakufa msalabani pale, alifuta ile hatia iliyokuwa imeandikwa ya kutushtaki na kutufanya kuwa huru. Jambo kubwa zaidi ni kwamba alitufanya wanadamu tuwe hai, kuondoka kwenye hali ya ufu na tuwe hai kabisa mbele zake, na kwa sababu tuna nafasi ya kumwabudu Mungu. Kwa kuzingatia ukweli huo sasa, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, Mungu anasema kwa sababu hiyo tunafanya karamu, sherehe ya Pasaka katika upya kwa matendo mema, kwa kuacha matendo maovu yale ya zamani, kwa kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Sasa tuko hai mbele za Mungu.
Pazia la hekalu limepasuka. Nini tafakari ya pazia kupasuka?
Wakati wa Agano la Kale tulitenganishwa na pazia katika hekalu. Kulikuwepo na sehemu ya mahali patakatifu pa patakatifu, mahali ambako kuhani peke yake aliingia, na kulikuwepo na sehemu ya patakatifu, mahali ambapo kuhani aliingia, lakini patakatifu pa patakatifu aliingia mara moja kwa mwaka. Sasa pazia linapasuka sasa. Maana yake sasa sisi wote tunaruhusiwa kwenda kumwabudu Mungu, kumkaribia Mungu moja kwa moja.
Sisi wenyewe bila kungojea kuhani mkuu, kwa kuwa Yesu Kristo sasa amefanyika kuwa kuhani mkuu wetu, na sisi ni makuhani, tunaweza kumwomba Mungu moja kwa moja akasikia, tukapata baraka zake.
Nakushukuru sana Baba Askofu kwa neno zuri siku ya leo. Bado tunaimba, tutakukaribisha tena katika wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante sana.
Ameinuliwa, ameinuliwa,
Ameinuliwa juu ya nchi, ameinuliwa juu ya nchi, ameinuliwa juu msalabani.
ameinuliwa.
Kila mtu amwone, hiyo ni neema kwa watu wote. Kila mtu amwone, atakaye mwamini aokolewe. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu, wokovu ni kwa watu wote.
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
Njoo, njoo, njoo kwa Yesu, mwamini sasa uokolewe.
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
Njoo, njoo, njoo kwa Yesu, wokovu ni kwa watu wote.
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
Njoo, njoo, njoo kwa Yesu, mwamini sasa uokolewe.
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
Yesu alisema nikiinuliwa nami nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha mauti gani takayokufa. Yesu alisema nikiinuliwa nami nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha mauti gani takayokufa.
Alisulubiwa, alisulubiwa, alisulubiwa.
Alisulubiwa juu mtini, alisulubiwa kwenye kilima mchana kweupe, tena njia panda. Kila mtu amwone, hiyo ni neema kwa watu wote. Kila mtu amwone, atakaye mwamini aokolewe. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu, wokovu ni kwa watu wote.
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
Njoo, njoo, njoo kwa Yesu, mwamini sasa uokolewe.
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
Njoo, njoo, njoo kwa Yesu, wokovu ni kwa watu wote.
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
Njoo, njoo, njoo kwa Yesu, mwamini sasa uokolewe.
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
Yesu alisema nikiinuliwa nami nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha mauti gani takayokufa. Yesu alisema nikiinuliwa nami nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha mauti gani takayokufa.
Inamaanisha, inamaanisha
Inamaanisha wanaotaka kukombolewa toka dhambini na kupokea wokovu lazima wageuze mioyo kwa neno la Mungu katika Kristo.
kukombolewa.
Wageuze mioyo kwa imani wampokee Yesu. Njoo
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
wokovu ni kwa watu wote. Njoo,
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
mwamini sasa uokolewe. Njoo,
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
wokovu ni kwa watu wote. Njoo,
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu leo.
mwamini sasa uokolewe. Yesu alisema Aliyanena hayo akionyesha mauti gani takayokufa. Yesu alisema, nikiinuliwa nami nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha mauti gani takayokufa.
Hakika mtazamaji, leo ni Ijumaa Kuu. Dunia imetulia ikitafakari kwa kina kuteswa na kusulubiwa juu ya msalaba hadi kufa kwa Mwokozi wa dunia hii, Yesu Kristo mwanaye pekee wa Mungu. Ameteswa kwa sababu gani? Kwa ajili yangu na kwa ajili yako unanitazama. Wewe kazi yako ni kumwamini. Ukishamwamini utapata kuokolewa na utapata kusafishwa kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mlima Kalvari. Hawa ni waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya AIC Mwanza Town Choir, moja ya kwaya iliyofanya vizuri kabisa hapa Afrika Mashariki toka mwaka ule wa 1959. Wamekuwa wakiinjilisha habari za mwana wa Mungu anayeokoa. Leo ni Ijumaa Kuu, waimbaji wako hapa. Wewe pengine unatafakari vipi waimbaji hawa wa Mwanza Town Choir toka kuanzishwa kwao?
Kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Kwaya hii kama ulivyotangulia kutaja ilizaliwa kabisa rasmi mwaka 1959. Na hawa walitokana tu na maadhimisho ya miaka 50 ya kanisa letu. Na wakati ule, kwa sababu kanisa lilikuwa limeanza kukua, tulipofanya mkutano mkubwa sana pale NASA mwaka 1959, tuliamua badala ya kuwa na vikundi vidogo vidogo tuwe na kwaya za jumuiya kutoka wilaya zote za mkoa wa Mwanza, wakatengeneza kwaya moja.
Ndio. Ndio.
Makusudi ilikuwa ni kwamba waimbe kwenye kikao, kwenye mkutano huo peke yake. Lakini baada ya mkutano huo walisema tutaendelea kuimba. Wakaanza kuitwa kama Combined Choir na baadaye wakabadilisha jina kuwa Mwanza Town Choir. Mambo muhimu ambayo tunayaona ni kwamba wametunza ile heshima ya kwaya ya kanisa.
Ndio.
Kama waanzilishi wa kwaya kwetu wametunza kuimba maneno ya Mungu zaidi.
Ndio.
Ujumbe wao ni ule unaotoka kwenye Biblia, wanaimba maneno ya Biblia moja kwa moja yanayogusa mioyo ya watu wengi.
Ndio.
Lakini pia kitu kingine ambacho tunakiona ni baraka ambazo Mungu amewafungulia. Wamesafiri sasa sehemu mbalimbali, Afrika Mashariki na hata Ulaya kwa ajili ya huduma neno la Mungu. Na kuna watu wengi wamemwamini Yesu Kristo kupitia kwaya hii. Wamefanya kuwa ni kwaya baraka sana. Jambo la kipekee sana kwenye kwaya hii ni kwamba wao ndio walianza kuimba kwa kutumia gitaa. Zamani zile tulikuwa tunaimba bila gitaa, lakini hawa baadaye wakachonga gitaa za kuchonga na baadaye wakaanza kuimba. Na leo kwaya zetu zote zinaimba kwa kutumia gitaa. Ni baraka sana.
Mimi nakushukuru sana Baba Askofu na Mungu akubariki.
Amina, amina.
Asante sana.
Amina, amina.
Asante. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, tunaendelea na kipindi cha kwaya ya Ijumaa Kuu, nikiwa jijini Mwanza nikiimba na waimbaji wakongwe kabisa hapa Afrika Mashariki wanaojulikana kwa jina la kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Wamefanya kazi kubwa sana tokea kuanzishwa kwao mwaka ule wa 1959 mpaka leo hii karne ya 21 bado wanaleta ujumbe wa Yesu Kristo anayesulubiwa hii leo. Na hivi sasa nawakaribisha tena waimbaji hawa waje na wimbo wao waliouandaa katika kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo anayesulubiwa juu ya msalaba hadi kufa.
Sote tunayakumbuka mateso aliyopata Yesu mkombozi Alipokufa Mwokozi pale juu msalabani. Huzuni, tumaini letu wote kumuona Mkombozi enzini kwake mbinguni. Yote yamekwisha. Huzuni, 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 Mwokozi aliteseka, akafa msalabani ajili ya dhambi zetu. Tumepata wokovu wa bure kwa damu yake Bwana Yesu ilimwagika juu msalabani, nasi tumepata kupona. Tumeupata wokovu wake Bwana, ni wa bure kwa damu yake Mwokozi, nasi tumepona. Tumeupata wokovu wake Bwana, ni wa bure kwa damu yake Mwokozi, nasi tumepona. Tumepata wokovu wa bure kwa damu yake Bwana Yesu ilimwagika juu msalabani, nasi tumepata kupona. Tumeupata wokovu wake Bwana, ni wa bure kwa damu yake Mwokozi, nasi tumepona. Tumeupata wokovu wake Bwana, ni wa bure kwa damu yake Mwokozi, nasi tumepona. Tumepata wokovu wa bure kwa damu yake Bwana Yesu ilimwagika juu msalabani, nasi tumepata kupona.
Damu ya Yesu imemwagika kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wote. Yeye amefanyika kuwa kafara ya wanadamu, zile kafara za kuteketeza kwenye mibuyu mikubwa, kwenye mapango, kwenye njia panda, hivi sasa zimekomeshwa na damu ya Yesu, maana yeye amefanyika kuwa kafara ya wanadamu wote. Kazi kwako, kazi kwangu, kumwendea na kumwambia Bwana, nimekosa, nisamee na unioshe na damu yako takatifu. Hiki ni kipindi maalum cha kwaya ya Ijumaa Kuu, tukiimba na waimbaji wakongwe kabisa Afrika Mashariki wakijulikana kwa jina la Mwanza Town Choir iliyoanzishwa toka mwaka ule wa 1959. Wameziona Ijumaa Kuu nyingi kabisa hapa Tanzania na sehemu zingine walikokuwa wakitembelea wakiinjilisha habari za mwana wa Mungu anayeokoa. Mtazamaji, leo ni Ijumaa Kuu, naongea na waimbaji wakongwe kabisa wa kwaya ya AIC Mwanza Town Choir, na hapa ninaye mama atajitambulisha kwenu.
Naitwa Tabitha Matthew Buganga Rugega.
Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani ya Mwanza Town?
Nilijiunga na Mwanza Town Choir katika maono ni mwaka 65 nikiwa bado binti mdogo wa miaka 14.
Hao waimbaji walikuja huko nyumbani kwetu, walikuwa wamealikwa. Walipokuja huko nikasikia sauti zao nzuri sana.
Maeneo gani ilikuwa huko? Alikuwa wapi huko?
Ilikuwa maeneo ya Sengerema, Katunguru. Niliposikia sauti zao zilinibariki sana na nikatamani kwamba nikikua niungane nao. Bahati nzuri, baada ya kumaliza shule na kuwa mtu mzima nikaolewa, tukahamia Mwanza. Hapo hapo nikafika kujiunga na Mwanza Town Choir mwaka 73.
Hongera sana. Katika safari zako za kumtumikia Mungu kwa safari, katika njia ya uimbaji, umeona Ijumaa Kuu nyingi kabisa.
Asante.
Pengine nini unamshuhudia mtazamaji au unamshuhudia Kristo leo anayesulubiwa?
Ninamshuhudia Kristo aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya kutuokoa kwa kupitia AIC Mwanza Town Choir, kwa sababu hii kwaya imekuwa kwaya ya uinjilisti, imefungua makanisa mengi. Tumewahi kufungua makanisa huko Lindi, Masasi, na pia tumefungua kanisa huko Mara. Tulikuwa na ufunguzi wa makanisa tena Makao, Umasaini.
Kwa upande wa Kenya mmetembelea sana. Nini ambacho unamuona Kristo amekifanya huko nchi ya Kenya kupitia kwaya AIC Mwanza Town?
Kupitia kwaya Mwanza Town Choir huko Kenya, ni watu wengi sana wamebarikiwa, kwa sababu huwa wanatamani sana kuiona kwaya hii kukua na watu wazima, maana wanashangaa kwamba kwa nini nakuwa na watu wazima wakati wao kule watu wazima hawawezi kuimba kwaya. Wanaoimba kwaya ni wavulana wadogo na wasichana. Hivyo wanabarikiwa kuona watu wazima wakiimba kwaya na kumshuhudia Kristo.
Wokovu kamili tumeupata baada ya kuteswa, Bwana
Hakika mtazamaji wa TBC1, wokovu kamili tumeupata juu ya msalaba. Mwokozi wa dunia ametundikwa, damu yake ikachuruzika kwa ajili ya mimi niweze kukombolewa. Kazi kwako, kazi kwangu ni kumwamini ili siku moja nitakapoondoka katika dunia hii nipate kuurithi ufalme wa mbinguni. Hii ni kwaya maalum ya Ijumaa Kuu, waimbaji wa zamani za kale leo nimeweza kukuletea. Unajua wanagusa mioyo yenu, wanakubariki kwa melodi tamu ya Ijumaa Kuu, melodi za kale hizi zikitoka ndani ya kanisa la African Inland Church loko mtaa wa Makongoro, waimbaji wakiwa ni Mwanza Town Choir, moja ya kwaya pekee hapa Afrika Mashariki wakiwa wamedumu. Unawatazama nyuso zao, watu wazima hawa, wapo walioanza toka mwaka ule wa 1959, wapo wanalihubiri jina la Yesu, wako imara. Na leo hii Ijumaa ya mwaka huu nikasema Ijumaa Kuu hii nikuletea waimbaji hawa waweze kukubariki ndani ya roho yako, na vile vile mimi nibarikiwe kama unavyoniona natangaza, nimejaa utukufu wa yeye anayeteswa juu ya msalaba.
Mimi kwa jina langu najulikana Susan Henry Susuma. Ni mwanakwaya wa muda mrefu kidogo katika kwaya ya AIC Mwanza Town Choir, na nimejiunga kwa kweli muda mrefu nikiwa bado binti mdogo. Mwaka 1976 ndipo nilianza kuwa mwanachama wa hiki kikundi. Kwa kweli nilifurahia kwa utumishi ambao wanaufanya, na kwa kweli katika vikundi vingi vya uinjilisti, hiki nacho ni kikundi cha uinjilisti kwa sababu mara nyingi sana wanatoka nje, yani hatusali katika kanisa moja, tunakuwa tunatoka nje ili kwenda kushirikiana na wenzetu katika sikukuu mbalimbali. Kama hivi sikukuu za Pasaka sasa tunakuwa tumealikwa sehemu, tunakwenda mahali pale, tunashiriki pamoja na wenzetu. Kwa kweli tunabarikiwa sana.
Leo ni siku ya Ijumaa Kuu. Una ushuhuda gani kuwapa Wakristo na wasio Wakristo wanaoona hivi sasa Yesu ameteswa msalabani? Wewe umeona Ijumaa Kuu nyingi kabisa toka ulipojiunga na kwaya hii.
Nimeona Ijumaa Kuu nyingi sana kwa kweli, lakini Ijumaa kama hii ya siku ya leo, kwanza nimejifunza kitu kimoja. Katika hali ya hewa inakuwa imetulia, alafu dunia, yani tuseme ulimwengu, sijui tuseme au eneo tuliopo sisi, tunaona kama kuna utulivu fulani, kuna ashiria kweli mwana wa Mungu ameteswa. Tunaashiria kuna kitu kinafanyika katika wakati huu. Kwa hiyo tunajifunza kabisa kwamba huyu ambaye ameteswa kwa ajili yetu ni mwana wa Mungu ambaye ni mfalme, ambaye amekuja kwa ajili yetu na amekuja kutukomboa. Kwa hiyo tunachosema ndugu watazamaji ni kwamba kila mtu aguswe kumtafuta huyu Bwana Yesu ambaye amesulubiwa msalabani ili tuweze kuokolewa kwa pamoja.
Una kumbukumbu zipi mlipokuwa mnatembea Kenya kuhubiri neno la uzima katika sherehe za Pasaka na hasa katika kipindi hiki cha Ijumaa Kuu?
Kwa kweli kwa wenzetu wa Kenya naweza kusema wako juu zaidi, kwa sababu inapofika wakati huu wa maombolezo wanaomboleza kikweli, na inapofika wakati wa kufufuka kwa Bwana Yesu Yesu Kristo wanafurahia kufufuka, yani kwa hali na mali. Yani ni watu ambao tuseme, tunaweza kusema labda wao kwao dini imezidi zaidi kwetu, kwa sababu kweli wanafurahia. Kama ni kuzaliwa watafurahia kuzaliwa, kama ni kusulubiwa na kufa na kufufuka pia watachukua yani wanaonyesha ile hali ya kitu gani kinatokea.
Kwa nini?
Tunapotembea tunajifunza, kwa sababu unatembea unaangalia huku kwetu, mbona kuna wakati inapita hivi, lakini ukienda kwa wengine unaona inakwenda hivi, mpaka unaweza ukajiuliza makanisa yako tofauti, lakini kumbe wote tunamwabudu mtu mmoja, ni huyo huyo aliyekufa na kusulubiwa na akafa na akafufuka. Ni muitikio namna gani, watu gani wanaitikia.
Mimi nakushukuru sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Utavuna, utavuna, utavuna kile ulichopanda. Utavuna, utavuna, utavuna kile ulichopanda.
Hakika mtazamaji wa TBC1, waimbaji Mwanza Town Choir wanakuambia utavuna ulichokipanda. Kwaresima hii mpaka leo hii tupo katika sikukuu ya Ijumaa Kuu. Umevuna nini? Umevuna uzinzi, umevuna uasherati, umevuna rushwa. Jitafakari katika moyo wako, na mimi kadhalika ninayetangaza nijitafakari katika moyo wangu, nimevuna nini tokea nilipoanza Kwaresima hadi hii siku ya leo ya Ijumaa Kuu. Moyo wangu nimevuna nini? Najua nilichokivuna katika Ijumaa Kuu hii ya pekee kabisa, nikiwa ndani ya kanisa la African Inland Church lilopo katikati ya jiji la Mwanza, tukiimba na waimbaji mahiri kabisa hapa Afrika Mashariki kwa AIC Mwanza Town Choir.
Naitwa Dina James, mama mwinjilisti Kapongo.
Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nilijiunga na kwaya hii mwaka 76.
Hongera sana.
Asante.
Ni umeshuhudia Ijumaa Kuu nyingi kabisa.
Ndiyo.
Pengine ushuhuda wako kwa mtazamaji anayekutazama hivi sasa, nini Mungu amekutendea katika miaka yote hiyo katika kumwimbia Mungu?
Mungu amenitendea mambo mengi. Moja, ameniimarisha kiroho. Nimejua kushuhudia watu nyumba kwa nyumba, lakini nimejua ufasaha wa kuimba vizuri baada ya kufundishwa na mwalimu wangu.
Leo ni Ijumaa Kuu. Wewe umeziona Ijumaa Kuu nyingi kabisa toka mwaka gani? Mwaka 1900 ulijiunga na toka mwaka 1976.
76.
Ni kitambo. Mtazamaji anayekutazama anakushangaa, anasema la, ni siku nyingi umejiunga na kwaya na bado una afya njema. Pengine nini unataka kumshuhudia Kristo katika Ijumaa Kuu ya leo?
Nataka kumshuhudia Kristo kuwa ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu, jinsi alivyoniokoa zamani, aendelee kunisimamisha hivyo mpaka uzee wangu.
Katika ziara mbalimbali mlizozifanya na waimbaji wa kwaya hii, nini ulikiona wakiimba hivi? Walikuwa unaona nini? Pengine unatazama watu wanavyowatazama, huo unashuhudia kitu gani?
Katika ziara nyingi nilizotembea na Mwanza Town Choir, kitu nilichoshuhudia sana baada ya kuimba ni watu kuinuka na kuja kumwamini Yesu kwa upya. Kuna wengine walisikia nyimbo wakiwa mashambani, lakini wakaja kumwamini Yesu. Wengine wamesikia mahubiri kwa njia ya redio ya nyimbo wakamwamini Yesu. Hicho ndio nakishuhudia, kimekuwa kikubwa sana katika maisha yangu tangu nilipojiunga kwaya hii.
Unamwambia nini mtazamaji? Mwisho kabisa, unamwambia kitu gani mtazamaji wa TBC1 anayekutazama katika sikukuu hii ya Ijumaa Kuu?
Namwambia mtazamaji anayetutazama siku hii ya Ijumaa Kuu waendelee kutuombea na kututia moyo katika kazi hii ya uimbaji. Ni kazi ya kujitoa sana. Kwa hiyo hata kama wengine huko hawawezi kuimba na kusimama, lakini waendelee kutuombea kikubwa na kutuwezesha katika safari yetu ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mimi pia nakutakia kwa Ijumaa Kuu njema, na Mungu akujalie kuiona Ijumaa Kuu ya mwaka mwingine, miaka mingi ipite unaziona tu Ijumaa Kuu, na mwisho umtumikie Mungu mbinguni.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Mtazamaji, nilikuwa naongea na mmoja ya mwimbaji mkongwe kabisa wa kwaya hii ya Mwanza Town. Ni moja ya kwaya kwa kweli imefanya kazi kubwa ya kuinjilisha kwa njia ya nyimbo hapa Afrika Mashariki. Kule Kenya mnapotutazama mnaona waimbaji hawa wametembea Kenya nzima wakihubiri katika mashamba ya miwa, huku watu wanavuna miwa, huku waimbaji wanaimba. Shangaa, ni miaka mingi imepita kwaya hii inafanya hii kazi. Lakini kitu ambacho nimekishuhudia mimi kwa waimbaji hawa ni kwamba Mungu amewaweka hai. Nyimbo ambazo nimekupigia nyingine za zamani kabisa, za zamani sana toka kuanzishwa kwa kwaya, waimbaji sura zao naziona. Wengine wamekuambia mwaka wa 1976 wamejiunga na kwaya, wengine mwaka 1972, wengine mwaka 1968 wako hapa. Huu ndio ushuhuda na kuachia katika Ijumaa Kuu hii ya leo. Na kwaya nyingine mnazoona, huu ndio ushuhuda. Kuna siri kwenye kwaya hii, pengine mkiwapigia simu watawaeleza ni kwa nini wamedumu kwa muda mrefu hivi wakilihubiri jina la Yesu bila kuhama, bila kwenda kokote, wanazeekea hapa. Tunamalizia wimbo wa mwisho, au baadaye tutakwambia.
Wanasema
Bwana asema anayajua matendo yenu mabaya, matendo ya uzinzi, matendo ya rushwa, matendo ya mauaji, matendo ya wizi, matendo ya usengenyaji, matendo mengine kama hayo Bwana ayajua, na anatusihi tuyatubu makosa yetu hayo tuliyomtendea kwa siku nyingi kabisa. Najua katika Kwaresima hii basi wengi tumejitakasa ili Ijumaa Kuu hii ambayo imefika basi iwe Ijumaa iliyojaa baraka za Yesu mwana wa Mungu ambaye amesulubiwa hii leo kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ameimwaga damu kwa ajili ya wanadamu wote wanao ama wanadamu wote watenda maovu ili tupate kukombolewa na yeye. Kumbuka hiki kilikuwa kipindi maalum cha kwaya ya Ijumaa Kuu, ambapo mwaka huu kwa neema ya Mungu nimetembelea jiji la Mwanza na nikakukutanisha na waimbaji wa zama za kale wakijulikana kwa jina la kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Hii ni moja ya kwaya ambayo imefanya kazi kubwa kabisa mbele za Mungu. Kama unavyoona, wengi sura zao zinaonekana zenye mng'aro, zinaonekana zenye hadithi ndefu kabisa kutokana na kazi ya Mungu walioifanya hapa Afrika Mashariki. Hata mwaka ule wa 1976 walisafiri hadi katika nchi ya Ujerumani wakitangaza jina la Yesu. Melodi yao tamu ndiyo imekuletea habari njema ya kuwa Kristo amesulubiwa na amekufa kwa ajili yako, na wewe unafurahi na kuchekelea ya kuwa umekombolewa na damu yake, kwa sababu ulikuwa umechoshwa na shetani, ukitambika kwa mizimu, ukienda kwenye mibuyu mikubwa, ukienda kwenye mapango, ukifanya matendo maovu yakiwemo ya wizi, mauaji, ya rushwa, uzinzi na mengine kama hayo, yote yamefutwa na damu ya Yesu. Niseme hapa ndio nimefikia mwisho wa kipindi hiki cha kwaya maalum ya Ijumaa Kuu. Niwashukuru waimbaji hawa ambao wamekuletea sifa za Yesu Kristo msulubiwa. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi. Nimshukuru mpiga picha wangu sana Hamisi Mwege. Tumekuwa naye pamoja hapa jijini Mwanza kwa sherehe hizi za Pasaka. Niwashukuru na waimbaji nikiwatakia jamani, Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awape neema za kila aina mnazozipenda, mzidi kumtumikia Mungu kwa maisha yenu yote, na Mungu akipenda tena tutakuja kuonana, Mungu akipenda. Maandalizi mema ya sikukuu ya Pasaka. Asanteni na kwaherini.